Na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine Rais Mama Samia Suluhu Hassan chini ya shinikizo jipya kwa maandamano ya awamu ya tatu. Hatua hii inaonekana kuwa pigo kubwa kutokana na vijana Gen Z kufahamu baadhi ya miradi ya siri iliyokuwa ikiendelea, tetesi zikiendelea kujadiliwa na kuibuka kila kona. Bandari ya huko Tanzania kuwa imeweza kuuzwa kwa asilimia kubwa pamoja na viwanja vya ndege. Jamaa huyu ameweza kuthibitisha. Ila mtazamaji wangu, ni vema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu. Muhimu kabisa usisahau kusubscribe.
Kuhusu bandari tu, sasa hivi na airport yetu iko chini ya msimamizi wa Waarabu. Wakuu, tarehe 25 ni mbali, ni mbali mno. Inabidi tufanye chochote tarehe 19. Na hii ningependa kuwaomba viongozi kama kina John Heche, maana tarehe 9 watu walikaa kimya, isijitokeze tena. Naomba tarehe 19 mtoe taarifa, maana kwenye katiba yetu maandamano hatuombi ruksa, tunatoa taarifa kwamba maandamano yatakuwa siku fulani, yanaanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Kwa hiyo naomba John Heche atoe taarifa kituo cha polisi kwamba tarehe 19 watu watakuwa na maandamano ya kufanya ya kupinga ufisadi, kupinga uchaguzi batili, mauaji ya watu. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. List itakuwa ndefu, hiyo nitawaachia wenyewe. Lakini maana tukiacha mpaka tarehe 25 mambo mabovu yataendelea vile vile. Hivi mnakumbuka kwamba Zungu hana hata miezi miwili tayari alikuwa yuko Uarabuni. Bado tunaendelea kuwapa muda wa watu. Tunaendelea kuwapa muda wa watu. Hatufanyi chochote. Watu wetu wamekufa mpaka sasa hivi hatuna mili. Sina mwili wa mjomba wangu mimi, sijauzika, nalia tu, nalalamika tu. Hamna kitu yote ambaye anafanya. Alafu tunasema tena tupange mpaka tarehe 25. 25 ni mbali. Na msipoijibu hii hapa hivi, ikifika tarehe 17 mimi mwenyewe nitapelekea barua maandamano ya tarehe 19, maana nina vitu vya kudai. Kuna vitu vya kudai kwenye taifa langu, na taifa langu linazama. Where we are, our country is dying. You cannot sugarcoat it. Hauwezi ukaita sema.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande cha video cha jamaa huyo, bila uoga wote ule, ameweza kuzungumzia jinsi ambavyo bandari pamoja na baadhi ya viwanja vya ndege vina umiliki wa asilimia kubwa kwa Waarabu, jambo ambalo linazidi kuleta hali sawia na ile iliyokuwa ikishuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya kipindi na wakati ambapo uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta uliweza kuuziwa Adani, jambo ambalo liliweza kusababisha vijana Gen Z kwa mara nyingine kuanza kuandamana kukosoa uuzaji wa ndege kwa shirika la Adani, kwani Adani Group iliweza kuwa ni kundi ambalo liliweza kuwa na kesi za uporaji wa mali kwa ajili ya kunufaisha miradi yao binafsi na sio kuendeleza Jamhuri ya Tanzania wala ya Kenya. Sasa mtazamaji wangu, tukio sawia na hilo limeweza kutokea hivi sasa, itakuwa moja kwa moja iwapo uongozi ulioko madarakani utaweza kutoa ama kutenga fedha kwa ajili ya miradi katika uwanja huo wa ndege ama bandari, moja kwa moja pesa hizo hazitaweza kufikia raia wa chini nchini Tanzania, ambao wao ndio wameweza kutoza ushuru kwa ajili ya pesa hizo kukusanywa na kuleta maendeleo katika Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo Watanzania wengi wanaonekana kutoifurahia na hata kutokuwa tayari, na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia tetesi za maandamano tarehe 19, tofauti kabisa na jinsi ambavyo maandamano yaliyokuwa yameweza kuandaliwa tarehe 25. Ila sote tunafahamu jinsi gani ambavyo maandamano tarehe 20 haya vijana Gen Z wanazidi kulenga kulemaza uchumi katika Jamhuri ya Tanzania. Sote tunafahamu kwamba Jamhuri ya Tanzania inafahamika pakubwa na utalii. Hivyo basi katika sherehe hizi za Krismasi ifikiapo tarehe 25, iwapo vijana Gen Z wataweza kutishia maandamano katika tarehe hiyo, moja kwa moja tukio sawia na lile lililoweza kushuhudiwa katika maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 litaweza kujirejelea kwa mara nyingine. Ikumbuke kwamba katika tarehe hiyo 9 mwezi huu wa 12 mwaka 2025, Jamhuri ya Tanzania iliweza kuweka rekodi kubwa ambayo hawajawahi kuiweka katika Jamhuri ya Tanzania katika sekta ya kiuchumi waliweza kupata hasara kubwa. Hivyo basi hatua hii inazidi kuzorotesha uchumi katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo linaweza kuathiri pakubwa moja kwa moja uongozi ulioko madarakani. Kwa njia moja ama nyingine, uongozi ulioko madarakani hivi sasa unazidi kupata changamoto, kwani kipato kinazidi kupungua na huenda kaweza kulazimika iwapo wangependa uongozi wao uendelee kudumu, moja kwa moja waweze kuingia katika mifuko yao binafsi kuchukua fedha ili kuendeleza uchumi katika Jamhuri ya Tanzania, kwani sote tunafahamu jinsi gani ambavyo mataifa ya kigeni wameweza kutupilia mbali kutoa mikopo kwa uongozi huo wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo linazidi kumwathiri yeye binafsi na uongozi wake ulioko madarakani. Na mtazamaji wangu, kwa kuwa vijana Gen Z wanafahamu jinsi gani ambavyo uongozi wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa unazidi kung'ang'ana kuimarisha uchumi, jambo ambalo wanajua mwisho wa siku wataweza kulazimika kuongeza utozaji ushuru, jambo ambalo vijana Gen Z watakuwa wameweza kupewa fursa nyingine kurejea katika maandamano. Pia sote tunafahamu jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani hivi sasa kwa njia moja ama nyingine, upende usipende, gharama kubwa ya maisha itaweza kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania. Pia mwananchi wa chini nchini Tanzania ataweza kulazimika kupitia maisha magumu chini ya uongozi huo, jambo ambalo litaweza kudhihirisha wazi uongozi ulioko madarakani kushindwa kufanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi. Hivyo basi wataweza kulazimika kuanza kurekebisha kila hatua ambayo wanazidi kufanya ili Jamhuri ya Tanzania isiweze kuzoroteka kiuchumi, jambo ambalo litaweza kusababisha kutengwa na hata mataifa ya kigeni. Mwisho siku, sote tunafahamu kwamba viongozi walioko madarakani wanazidi kukosolewa kwa kujali maslahi yao pakubwa na kutojali Jamhuri ya Tanzania kwa ujumla, jambo ambalo kwa mara nyingine inazidi kujitokeza, na ndipo ambapo kuna sekta ambazo zimeweza kuathirika pakubwa, sekta za wasanii na wachekeshaji ama watu maarufu katika Jamhuri ya Tanzania. Sote tunafahamu kwamba vijana Gen Z wanaamini kuliweza kuwa na usaliti mkubwa kipindi na wakati ambapo kuliweza kuwepo na maandamano ya vijana Gen Z, ila watu mashuhuri ambao vijana Gen Z walikuwa wakiwaamini na kuwatarajia waweze kutoa ushirikiano hawakuweza kutoa ushirikiano, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia siku baada ya siku vijana Gen Z kutokuwa tayari kuhudhuria shughuli yoyote ile ya msanii ama mchekeshaji yoyote yule. Pia wasanii na wachekeshaji na baadhi ya watu maarufu ambao ni public figure wanaamini na kufahamu jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wapo na hasira kipindi na wakati ambapo wataweza kuandaa shughuli yoyote ile, basi vijana Gen Z wataweza kujitokeza kwa idadi kubwa, ila nia yao sio kutoa ushirikiano kwa yule aliyeweza kuitisha hafla hiyo, bali ni kuonyesha hasira kwa usaliti walioweza kuufanya, jambo ambalo inazidi kuathirisha pakubwa maisha ya watu hawa maarufu katika Jamhuri ya Tanzania, wakiwemo wasanii. Na sote tumeshuhudia jinsi ambavyo baadhi ya wasanii kazi zao hazifanyi vyema katika mitandao ya kijamii, huku ndiko ambapo kipato chao kikubwa kipo, ila kutokana na wao waliweza kuamua kuchagua upande wa kisiasa kutokana na uchaguzi ulioweza kupita, na baada ya kulipwa pesa kidogo kwa ajili ya kufanya kampeni hasa katika chama cha CCM, basi moja kwa moja wameweza kuathirika pakubwa, huku vijana Gen Z kuendelea kuonyesha hasara zao. Hivyo basi, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Kipi kiweze kufanyika ili hali iweze kurudi tulivu katika Jamhuri ya Tanzania? Pia ni hatua gani inatakiwa uongozi ulioko madarakani uweze kuzingatia hali tulivu iweze kuwepo? Ila kama kutakuwa kukiibuka taarifa siku baada ya siku kama iliyoibuka leo hii kuhusiana na viwanja vya ndege na hata bandari, basi moja kwa moja uongozi ulioko madarakani utakuwa umeweza kupoteza imani yao kwa wananchi. Sasa mtazamaji wangu, ni vyema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section Muhimu kabisa usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.